Waafrika wana uwezo mkubwa. Wewe si umeona? Ngoja labda nikuulize, ulitarajia? Eh? Wakati umekaa muda wote tunasubiri, ulikuwa na picha gani kichwani? Nataka uwe mkweli. Kwa sababu bwana asije kaaibika hapa.
Tanzania sasa inapiga hatua. Masoud Kipanya kutoka kuchora katuni mpaka hii leo anatuletea gari. Tena gari si gari tu, bali gari la umeme. Ama kwa hakika ni historia nyingine mpya imeandikwa kutoka kwa Mtanzania, Afrika na hata dunia nzima sasa inaishangaa Tanzania makubwa ambayo inafanya. Naomba nikusogezee gari jipya ambalo limetengenezwa na Mtanzania Masoud Kipanya. Wengi tumemzoea kama mchora katuni, lakini pia mtangazaji akitangaza pale katika kituo cha Clouds FM kipindi cha asubuhi Power Breakfast. Lakini hii leo tunamtambulisha Masoud Kipanya kama mtu ambaye ametengeneza gari hili ambalo linatumia umeme. Ama kwa hakika ni jambo kubwa na la kipekee. Unapotazama hapa, hii ndio sehemu ya kuchajia, charging port. Kama unavyotazama hapa, unachaji gari lako safi kabisa. Gari hii haina injini kwa sababu inatumia umeme, kwa hiyo hauna haja ya injini, ina mota tu pamoja na betri. Ama kwa hakika ni jambo kubwa. Kama unavyotazama, hii ni gari ambayo ipo katika mfumo wa pickup, kwa hiyo kwa sehemu kubwa itakuwa ni inatumika kama gari ya kubeba mizigo ambayo imetengenezwa na Mtanzania Masoud Kipanya akishirikiana na vijana wazawa wa hapa hapa Tanzania. Ama kwa hakika ni jambo kubwa na la kipekee sana. Sasa hebu tukamsikie mwenyewe akiendelea kuzungumza kuhusiana na gari hili ambalo amelitengeneza, kama ambavyo tumefanya naye mahojiano maalum kabisa ili uweze kufahamu haswa ilikuwaje safari mpaka amefanikisha kulitengeneza gari hili likiwa na saini yake kabisa hapa Kipanya. Hebu tumtazame Masoud Kipanya akizungumza juu ya gari hili. Mtazamaji wa Msasa Online, tutazama popote duniani, tuko na Masoud Kipanya, mchora katuni wa muda mrefu sana, lakini pia mtangazaji wa Clouds FM. Hii leo amefanya jambo kubwa sana ambalo limeshangaza Tanzania, Afrika na hata ulimwengu. Uzinduzi wa gari imekuwa ni surprise kubwa ambayo wengi hawakuitegemea. Masoud Kipanya, umeshangaza ulimwengu na imekuwa ni ghafla sana. Umeweka kitu hichi kwa siri na leo umekiweka hadharani. Hebu tupe picha ya safari hii mpaka hii leo dunia inapata kufahamu kingine kipya kutoka kwa Masoud.
Yaani hata nitumie maneno gani, lakini ukitaka jambo litokee lazima ulihangaikie. Na sisi kwa miezi 21 tumekuwa tukipambana kila siku. Jumapili tunapumzika, lakini wakati mwingine ikibidi Jumapili tunakwenda ofisini kwa miezi 21. Maana nazungumzia miaka miwili kasoro miezi mitatu kupata hiki ambacho leo kimepatikana pale. Na of course uzuri hizi gari ziko tatu, mbili hatujazikamilisha, lakini ni safari ngumu sana kwa sababu ni safari ambayo ni kitu kipya unakifanya, hujui watu watakipokea vipi, watu watakielewa vipi, hujui chochote. Kwa hiyo ni safari moja ngumu sana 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 sana.
Wazo la kutengeneza gari lilianzia wapi? Ni passion ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda tu? Hebu tupe picha halisi.
Miaka mingi sana. Nakumbuka 2013 nikawa natafuta eneo kwa ajili ya kupata space ili tuwe na workshop tuanze kutengeneza. Nia yangu ilikuwa kutengeneza. Kwa hiyo tangu 2013 tulikuwa unakaa, unawaza, unajenga, unabomoa kifikra. Unajenga, unabomoa kifikra, unafikiria, unaweka sawa, unaondoa, unaweka, unaondoa, unaweka, mpaka ilipofika 2019 ndio tukasema tukapata eneo Sido kama nilivyokuwa nimeelezea pale, na 2020 ndio tukaanza. Kwa hiyo ni safari ya miaka mingi sana. Ni safari ya miaka 9 iliyopita.
Na kwa nini gari la umeme? Iliwezekanaje ukawaza mpaka ukapata idea ya umeme? Lilitoka wapi wazo la kuja na gari la umeme, si mafuta na si gesi na vitu vingine?
Mwanzo hatukufikiria umeme. Mwanzo ilikuwa engine ya kawaida. Tulisema tutaazima engine kutoka kwenye makampuni ambayo tayari yapo. Lakini baadaye katikati ya safari tukasema kwa nini tusiende na umeme? Tukabadilisha gia angani, tukasema tutakwenda na umeme, na ndio safari ikaanzia hapo. Na imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu ulimwengu wote unayaondoa magari ya petroli na diesel, wanaanza kuingiza kuhakikisha kwamba magari ya umeme yanaingia. Kwa hiyo sisi tumetengeneza kitu ambacho Labda kwa Afrika kingetakiwa kije miaka 5 10 ijayo, sisi pengine tumewahi. Na kwenye kuwahi kuna faida na hasara. Mnaweza mkajikuta watu hawawaelewi. Unaona, watu hawawaelewi, wanaogopa, lakini sisi tunaamini Watanzania watatupokea na kuhakikisha kwamba hiki kitu hakizimiki.
Sawa sawa. Ni vijana wa Kitanzania tu, timu ya Watanzania, ama pengine ilijumuisha na mawazo kutoka nje, imewezekanaje? Na hebu tuambie hapa waliohusika hasa
Ni Watanzania watupu. Wazo nimelitengeneza, nimechora, nimedesign kila kitu. Kwa hiyo nilipokuwa nikichukua, nilipokusanya vijana na nakuta vijana wanafanya kazi, unajua magereji yetu mitaani tu, naambia wewe si unajua tu kuchomelea, njoo anza na sisi. Wewe si unajua kupiga rangi, na usifikiri wanakuja tu na kupiga rangi moja kwa moja. Yaani wanakosea, anayechoma anakosea. Issue za vipimo kwa mfano ni vitu vya msingi sana, kwa sababu wao wanajua kuchoma tu, hawajui vipimo. Kwa hiyo ndio unajua kwamba hii gari lazima ikae katika vipimo. Kwa hiyo mimi kama engineer ndo nahakikisha kwamba nilichokichora ndicho ambacho kitatokea pale. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana, kwa kweli hakuna mgeni, ni Watanzania watupu.
na malighafi ambazo zimetumika pengine ni za hapa hapa, mabati yale, vyuma vile na kila kitu ambacho kimetumika, mmevitoa wapi?
Sisi kwa mfano chassis tumetumia chuma hicho hicho ambacho tunakinunua hapa, bati tunanunua hapa hapa. Of course najua sisi kuna baadhi ya vifaa kama taifa wafanyabiashara wanaingiza kutoka nje, kwa hiyo sisi tunanunua kutoka kwao. Ingawa pia najua bado pengine hatujaweza kutengeneza vitu vingi sana, lakini chuma sisi tunanunua hapa, bati tunanunua hapa. Vitu kama mota na beti ndivyo ambavyo tunaagiza kutoka nje.
Kwa maana hiyo ni gari ya umeme, haitumii injini, si ndio?
Haina engine kabisa. Ukienda pale ukifunua mbele patupu kule.
Bwana, na hebu tupe picha hali sasa ya gari ikoje, lakini pia ukichaji ni unatumia muda gani na ina uwezo wa kutembea umbali gani mara utakapokuwa imejaa chaji kabisa?
Hii betri ambazo tumeiweka hapa kama sample ni betri ambayo unaichaji kwa masaa 6 na inakupeleka kwa kilomita kati ya 60 mpaka 80 kutegemea na maeneo kama kuna milima na nini. Lakini tunajua kabisa kwamba tukishakuwa vizuri kifedha tunaweza kuweka betri ya size hiyo yote. Kwa hiyo na muda si mrefu tutawaondoa Tanzania kwenye hii ya kilomita 60 mpaka 80, tuwekee betri ambazo ni kubwa zaidi zenye uwezo mkubwa zaidi.
Kwa sasa inaweza kutembea umbali gani
Kati ya 60 mpaka 80 ukiwa iko fully charged. Kwa maana yake ni kwamba kwa dereva wa ambaye anachukua mizigo anaweza akafanya shughuli zake kutwa nzima na bado haja bila kumwishia umeme.
na muda gani inajaa chaji ukianza kuichaji?
Masaa kati ya 6 mpaka 7 inakuwa imejaa.
Inakuwa imejaa kabisa.
Na kama umeenda kuichaji ikiwa tayari na charge, kama unavyoona simu yako itakutumia muda mfupi kwa sababu unajazia tu pale kidogo.
Kwa sasa wateja lengwa ni nani hasa ambao mmewalenga kwa kuanza na hizi gari ambazo mnaweza kuzitengeneza?
Hawa hawa wa Tanzania ambao wamekuwa wakinunua vipickup hivi vidogodogo ndio ambao sisi tunawatarget hao.
Na uzalishaji pengine utakuwa wingi, maanake mahitaji yanaweza kuwa makubwa na gharama zake zitakuwa ni rafiki kwa hawa Watanzania ambao wanajihusisha na ujasiriamali, kwa sababu sasa tutaanza kuzungusha mzunguko wa pesa hapa hapa nchini.
Na ndilo lengo letu hilo, kuona kwamba hivi vitu tuvizalishe hapa, vitengenezwe hapa, watu wapate ajira hapa, hela ipatikane ibaki hapa, kwa sababu sisi kama kiwanda tutalipa kodi, umeelewa eh? Nchi yetu tunapata kipato, watu wetu wanapata ajira. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uzalishaji kwa wingi. Yani sisi tumeshapania, kwa sababu kama tumeweza kutengeneza gari tatu, maana yake tumeweza gari moja ndani ya miezi yoyote, lakini kwa sababu si gari mbili tumetengeneza ndani ya miezi mitatu tu, ina maana nikiwa na nguvu ya kifedha nina uwezo wa gari moja kuitengeneza chini ya wiki moja, kwa sababu ni swala la kuongeza idadi ya mafundi na vifaa. Umeelewa? Huyu anashambulia hiki, huyu anashambulia hiki, na kutengeneza mifumo ambayo itawepesisha utengenezaji wa zile panel za gari. Kwa hiyo tunakwenda, tumejipanga, tunakwenda kwenye uzalishaji mwingi, kwa sababu fikiria kama tuliweza kutengeneza hii kimya kimya, hamna mtu anayejua. Hebu fikiria leo watu wote hawa wanaojua, maana wanatupa nguvu. Na tayari umesikia hapa mke wa Mheshimiwa Salmin, Mama Salmini yuko tayari kutupa, anachukua oda gari mbili. Lakini kuna mama mmoja yuko Marekani, jana nilikuwa nazungumza naye, nikamtumia video, anataka gari moja ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo wateja tumeanza kuwapata.
Kwa kasi hiyo sasa mtaweza kukimbizana na kasi, maana tayari uhitaji umeonekana ni mkubwa sana.
Yes, nitakachokifanya ni kuongeza na ni nguvu kazi.
Naongeza nguvu kazi, alafu tunaweza. Hakuna kisichowezekana.
Mtaji ufandi ile ambao imefanikisha hili iliwezekanaje? Pengine labda kuna mabenki ulichukua na nini, hebu tuambie.
Ni hela yangu mwenyewe. Unajua mimi nimesoma project management, usimamizi wa miradi. Kule katika project management kuna somo la unaita ku breakdown, kuvunja vunja kitu. Mimi nimemudu kufanya hii kwa sababu nilivunja vunja vitu, kwa maana ya kwamba mfano chukulia unataka kujenga nyumba, sawa? Ile nyumba ukikamilisha unakuta thamani yake unaambiwa milioni 150. Lakini ukiwauliza watu, wewe ulikuwa na milioni 150 mkononi? Hakuwa na 150, alikuwa na milioni 1, milioni 2, 500,000, 300,000. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, hela yangu hii ndogo ndio ambayo nimekuwa naingiza. Nafanya kazi, naingiza fedha katika project, naingiza fedha katika project. Kwa hiyo leo unaweza kwamba nimetumia 45 million kwa mfano, lakini sikuitumia yote kama cash.
Hongera sana Masoud Kipanya, tunajua unakwenda kuzungumza na wadau mbalimbali. Hebu neno moja kwa Watanzania. Kuna vijana wamekata tamaa, kuna vijana hawaamini wanaweza wakawezesha ndoto zao. Leo hii umefanya mambo makubwa ambayo Marekani inatazama sana kwenye utengenezaji wa magari ya umeme. Afrika, Tanzania imeanza. Neno moja kwa Watanzania, umefanya surprise kubwa. Mwambie neno kijana ambaye amekata tamaa ama mtu yoyote ambaye hana tumaini tena.
Mimi nilichokifanya ni kufungua milango ya kwamba inawezekana. Yani inawezekana. Yani kuna watu wana uwezo huko mitaani mpaka utashangaa. Kwa hiyo nawaambia kwamba mnaweza. Yani tuna uwezo mkubwa mno. Tunatofautiana hapa ni namna tu ya kukata tamaa, sijui nini, wasiwasi, lakini tuna uwezo mkubwa mno kama wa Afrika, sio kama wa Tanzania. Wa Afrika wana uwezo mkubwa. Wewe si umeona? Ngoja labda nikuulize, ulitarajia? Wakati umekaa muda wote tunasubiri, ulikuwa na picha gani kichwani? Nataka uwe mkweli. Kwa sababu bwana asije kaaibika hapa. Umeona? Lakini hiyo hapo. Na hiyo hatukutumia mashine, mikono. Sasa fikiria tukipata mashine.
Watu watamisi, watasema bwana, sasa katuni zetu vipi kule zitaendelea? Masoud sasa kwenye magari.
Katuni kama kawaida zipo, haziondoki.
Nashukuru sana mtazamaji, hili ndio gari lenyewe hilo.
Asante.
Tunasema Kaypee Motors. Kutoka kwa Mtanzania Masoud Kipanya. Alikuwa mchora katuni, bado anaendelea na kazi yake, ni mtangazaji, lakini leo tunamtambulisha kama CEO wa kampuni yake ya magari ambayo anayaunda mwenyewe, Kaypee Motors. Ama kwa hakika Kipanya ametuleta katika ulimwengu mpya. Ama kwa hakika Masoud Kipanya anaipeleka Tanzania na kuipeperusha katika kimataifa, na sasa tunakwenda kuheshimika ya kwamba Tanzania tunaweza, Tanzania tunaweza tukafanya makubwa, tukaushangaza ulimwengu. Gari la kwanza la umeme kutoka Tanzania, tunaipeperusha sasa bendera yetu kwenda duniani. Ama kwa hakika jambo ni kubwa. Hii ndio gari ambayo Masoud Kipanya ameitengeneza. Humu ndani kuna redio, humu ndani kuna kila kitu ambacho kinastahili kuwa kwenye gari. Ama kwa hakika ni gari. Tazama mwenyewe uweze kujionea namna gari hili ambavyo linavutia. Mimi ni Godson Bilinyi, hii hapa ni Msasa Online. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Kwa wewe ambaye ni mwenyeji, tunashukuru sana. Tafadhali endelea kuwa na sisi. Niko kwenye gari ya Masoud Kipanya kama ambavyo unaitazama hapa, mambo yanakuwa safi kabisa. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine tutaonana kupitia Msasa Online na mitandao yetu ya kijamii kote huko ukipita, tunaendelea kupa mambo mengi zaidi. Leo hii tulikuwa na Masoud Kipanya na tumezungumza naye mengi na ameweza kutuonyesha namna ambavyo amebuni gari hili, amelitengeneza na sasa hivi linakwenda kuwa miongoni mwa magari ambayo yameandika historia katika taifa la Tanzania. Gari la kwanza la umeme kutoka kwake Masoud Kipanya, Mtanzania genius. Mimi Godson Mbilinyi, mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Nasoro Nangi aka Nasoro Tanzania. Tutaonana wakati mwingine. Bye bye kwa sasa.